Kwa majina yangu naitwa John Yusuf Mkami, alimaarufu John Madagaa, katibu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke. Leo sisi kama vijana tumekuja katika hospitali hii kufanya shughuli za kijamii kama maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Sisi tumeona katika sikukuu hii ya vijana tusiitumie kwenda baa tukanywa pombe tukalewa, tuitumie katika shughuli za kijamii kwenye wilaya yetu ya Temeke, na tumekuja katika hospitali hii ya Mbagala Rangi Tatu ambapo kuna mradi mkubwa sana, serikali imewekeza fedha nyingi, ambao kuna mradi wa ghorofa 6 wenye thamani ya bilioni 9 ambao serikali kuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yeye anawekeza fedha bilioni 7, halmashauri kupitia mapato ya ndani itawekeza bilioni 2, na mpaka sasa hivi serikali kuu tumeshapokea bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi. Na sisi leo vijana tumekuja kwa ajili ya kusogeza material karibu, kuhakikisha wajenzi wetu na mafundi wetu na mainjinia wasiteseke katika kuhamisha material kwenye umbali kutoka kwenye eneo fulani kuingia kwenye eneo lingine. Kwa sisi tumewasogezea karibu ili wakati wa ujenzi basi mradi uende spidi kutokana na material vijana tumeshafikisha kwenye eneo la site. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze sana vijana wazalendo leo kwa kujitolea wamefika hapa katika eneo hili kuweza kufanya shughuli hizi za kijamii. Na huu ni mwendelezo, si kama vijana wa Temeke, huu utakuwa ni mwendelezo. Baada ya tukio hili la hospitali, tutatoka hapa tutaingia kwenye tukio la ukarabati madawati chakavu kwenye shule zetu za serikali zote za wilaya Temeke. Na nafikiri tulishafanya hapo nyuma, tulifanya kwenye uchangiaji damu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, na matukio mengine kadha kwa kadha yataendelea kuja. Huu ni uzinduzi tu sisi kama vijana, na matukio mengine yataendelea kufuata. Lakini niupongeze sana uongozi wa hospitali. Uongozi wa hospitali hii ya Mbagala Rangi Tatu tunawapongeza kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi wanaitekeleza kwa 98%. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wasimamizi wakuu wa ilani tumeridhishwa na utekelezwaji wa ilani katika hospitali hii. Tumeona wananchi wetu wanapata huduma nzuri, hospitali inaridhisha, usafi ni wa hali ya juu. Kwa hiyo nimpongeze sana mganga mkuu. Tumejionea fedha zinakuja za kutoka serikali kuu na mapato ya ndani wanayatumia vizuri katika maendeleo ya wananchi wetu wa wilaya ya Temeke. Lakini nimpongeze pia na mkurugenzi kamisa wetu mkuu wa wilaya Jokate Mwegelo. Ni mkuu wetu wa wilaya, anaisimamia vizuri halmashauri kuhakikisha fedha zinazoletwa na serikali kuu na makusanyo ya ndani zinakwenda kama jinsi ilivyopangwa kwa mujibu wa katiba na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi lazima tuhakikishe tunadili na matatizo ya kijamii. Na hili ni kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi 2025 na lengo kubwa la chama cha siasa ni kushika dola, na sisi kama vijana lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunakuwa organized na wananchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, vijana wote wanaonisikiliza wa wilaya Temeke, kwenye kata, viongozi wa kata wa matawi, hakikisheni mnafanya shughuli za kijamii kwenye maeneo yenu. Sisi kama wilaya tunafanya tu kama sehemu rasharasha, lakini viongozi wa kata ndio na wananchi wao kule chini. Kwa hiyo tunawaelekeza wahakikishe wakafanye shughuli za kijamii. Kesho kutwa tutazindua uzinduzi wa vijana na jamii ambapo tutakwenda kukarabati madawati, ambapo sasa baada ya hapo viongozi wote wa kata tutawaelekeza wakafanye hizo shughuli kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Naitwa Maanya Juma Maanya, diwani wa kata ya Mbagala Kuu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza vijana wa manispaa ya Temeke, vijana wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na katibu wetu wa vijana ndugu yetu John Madagaa kwa kuichagua kata ya Mbagala Kuu kuwa sehemu ya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Kama mnavyofahamu, kata ya Mbagala Kuu ndiyo kata mwenyeji wa hospitali ya Mbagala Rangi Tatu iliyoko eneo la Zakhem. Ina ujenzi wa jengo kubwa la ghorofa 6 ambalo tayari limeshapokea shilingi bilioni 2 kutoka kwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake za kuboresha huduma za afya. Na sisi wana Mbagala Kuu, wana Mbagala kwa ujumla, wana Temeke tumepokea bilioni 2 kwa ajili ya upanuzi wa hospitali hii. Kwa hiyo leo vijana wamekuja kujumuika nasi kuhakikisha wanashiriki nasi katika shughuli zile za kijamii, na leo wameshiriki katika shughuli za kuhamisha tofali, mawe, kokoto na vifaa vingine ambavyo vilikuwa kwenye site kama jitihada za kuisaidia serikali yetu kuhakikisha ujenzi huu unaanza mara moja. Kwa namna nilivyoona vijana hawa wametusaidia sisi viongozi na wametoa hamasa hata kwa vijana wengine walioko kwenye kata nyingine na halmashauri nzima ya manispaa ya Temeke.
Nitumie fursa hii kuwaomba vijana tuendelee kuwa na moyo huu wa kuisaidia jamii, na ninaamini hii ndio hizi ni jitihada na za kuisaidia serikali yetu katika kuleta maendeleo. Ninachofahamu maendeleo ya vijana yanaletwa na vijana wenyewe. Kwa hiyo vijana tuamke, vijana tuhamasishane, tushiriki katika kuleta maendeleo yetu sisi wenyewe. Yeah.
Naitwa Dr. Ngareni Amri. Nitoe shukrani kwa Rais na mwenyekiti wa CCM Taifa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa alichokifanya kwa Wanambagala. Kama unavyoona hapo kuna ujenzi unaendelea sasa hivi katika hospitali yetu ya Mbagala Rangi Tatu. Tumepokea pesa kutoka serikali kuu kwa ajili ya upanuzi wa hospitali yetu ya Mbagala Rangi Tatu. Ukizingatia hospitali yetu ya Mbagala Rangi Tatu inahudumia wagonjwa wengi sana kwa siku. Inahudumia wagonjwa ambao wanatoka katika manispaa ya Temeke na vitongoji vingine vinavyozunguka manispaa ya Temeke ikiwemo mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto kubwa sana ya space, ya nafasi kwa maana ya kutoa huduma, lakini kilio chetu leo hii ametuingizia pesa, tunaendelea na ujenzi. Lakini vile vile nitoe shukrani kwa vijana hawa wa mmoja wa vijana wa CCM kwa kupoteza muda wao, wakasema hapana, kwa siku hii twende Mbagala tukasaidie kwa kile kilichokuwepo. Kwa hiyo nitoe pongezi kubwa sana kwa vijana wa CCM hawa walioacha muda wao na kuja kuungana na jamii ya au stafu ya Mbagala Rangi Tatu katika shughuli zote ambazo wamezifanya. Na hii niseme tu iwe moto kwa vijana wengine, si wale tu kwenye vyama vingine, hata kwenye vikundi vingine wanaweza wakaiga hicho walichokifanya leo vijana wa CCM kuja kuungana na jamii ya hospitali ya Mbagala Rangi Tatu katika shughuli za usafi na vingine ambavyo vimefanyika. Kwa kifupi niseme hivi.